Karibu Tuzo Online.
My game is fair play, yaani uchezaji wangu ni wa kiungwana. Huu ndio moto wa mchezo wa mpira wa miguu, lakini hivi wachezaji wanauishi kweli uwanjani, hasa pale mechi inapokuwa kwenye kilele cha hisia? Hasa pale mechi inapokuwa kwenye kilele cha hisia, kwa lugha nyepesi tuseme imechanganya. Asikwambie mtu, kuna vitu vya hatari sana vinafanyika uwanjani. Ni kama unapoingia unasema sasa nipo vitani, naweza kufa ama kupona, na ndio maana si kitu kigeni kuona mchezaji kafia uwanjani. Aisee, ngoja tuanze kwa kanuni kwanza. Kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2021-22, kanuni ya kwanza kipengele cha 10D inasema kuwa ni nahodha pekee anaruhusiwa kuzungumza na waamuzi iwapo patatokea malalamiko yoyote wakati wa mchezo. Wachezaji wengine wote wawe hatua zisizopungua 10 kutoka kwa mwamuzi. Tena ukiendelea hapo hapo kwenye kanuni ya kwanza 10H inasisitiza mchezaji awape wachezaji wa timu pinzani heshima yao, awe tayari kutoa msaada kwa mchezaji aliyeumia na kushikana mkono kabla na baada ya mchezo. Wanasema mpira ni mchezo wa kugusana, lakini kuna baadhi ya wachezaji wa mpira hawajawahi kabisa kujali usalama wa mchezaji wa upande wa pili. Yeye akiweka ameweka, akitoa ametoa, hajali kile ambacho kitatokea baada ya tukio lile ambalo anakuwa kalifanya. Of course, leo tunakusogezea wachezaji watano katika mpira wa miguu ambao ukikutana nao basi jihadhari nao sana, kwa sababu ni hatari mno kwa afya yako. Tena ngoja nianze kukupa wa hapa hapa Tanzania ili twende sawa, tukianza na tukio la juzi tu. Unaikumbuka mechi ya Biashara United na Simba? Unalikumbuka hili tukio la Kennedy Juma? Unaweza kuona uhatari wa hiki kitendo kilichotokea hapo. Sasa fikiria angemkuta kichwani, nini kingetokea? Lakini pia kuna matukio mengine ya kiwiko kama Mukoko Tonombe dhidi ya Boko, fainali ya FA, pamoja na lile ambalo limetokea pia kati ya Kennedy Juma akipigwa kiwiko na Anwar Jabil kwenye mchezo wa mechi ya ligi ya kati ya Simba na Dodoma Jiji. Sasa hapa Tanzania pia wapo wakongwe na wachezaji ambao wana roho mbaya kweli kweli. Hapa nilitaka jina tu, unajua ni mtu wa aina gani. Imefikia hatua mpaka tukio likitokea, basi katika mpira linatajwa jina la mchezaji huyo, au mchezaji akitaka kumtisha mwenzake anataka jina la mchezaji huyo. Si wengine bali ni Juma Nyoso na Kelvin Yondani. Ni mabeki vitasa sana, lakini ukicheza nao usipojiangalia unatoka mchezoni dakika ya kwanza tu. Hivi kuna mtu asielewa ukimwambia oya nitakunyoso? Labda sio mfuatiliaji wa mpira ndio maana hauwezi kuelewa. Si umesikia zile kauli za Bongo Nyoso? Yote ni matukio ya mchezo huyu Juma Nyoso. Miaka mingi imepita na kuna wachezaji wamegeuka kuwa maarufu kwa uchezaji wa rafu mbaya kwa wapinzani, ikiwa ndio staili yao ya mpira. Yaani huwezi kumbadilisha, hayo ndio maisha yake tu. Sasa ngoja tuwatazame hapa wachezaji watano wagumu duniani ambao wanafahamika kwa michezo michafu na hatari kwa wapinzani wao pindi wanapokutana uwanjani na matukio yao yaliyotikisa dunia. Tuanze na mchezaji Gennaro Gattuso. Huu ni legend wa klabu ya AC Milan kutoka nchini Italy. I say, huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anakipiga katika sehemu ya kiungo kipindi hicho miaka 2000. AC Milan ipo kwenye peak kweli kweli. Jamaa alikuwa haimalizi dakika 90 bila kumuona katika malumbano. Alikuwa anakichafua sana katikati, huku kuseleleka na wewe kwa tackling ilikuwa ni jambo la kawaida sana. Yaani hana hofu hata kidogo. Licha ya yote lakini alikuwa ni mchezaji mpambanaji kweli kweli ambaye hakubali timu yake ifungwe kiwepesi tu. Akiwepo yani atapambana kufa kupona. Na sasa ni Roy Keane.
Moja ya wachezaji ambao walikuwa kama Diamond katika eneo la kiungo la kocha Sir Alex Ferguson. Katika kikosi cha Man United huyu alikuwa balaa. Ni mwamba kutoka Jamhuri ya Ireland. Alikuwa anakichafua sana eneo la kati huku akisaidia Man U kubeba makombe 7 ya ligi kuu, 4 FA na Champions League, huku yeye akiwa ndiye nuru katika eneo la kiungo. Ni mchezaji ambaye alikuwa tayari kuweka mguu popote pale, hapo ni yaumie yeye au wewe, na wala hajali, sababu ndo maisha yake. Huyu ndo wale watu ambao wanaamini dawa ya moto ni moto. Kama unamchezea rafu usitegemee kuomba msamaha, yani wewe subiri tu na yeye aje kulipa. Kama unadhani utani, basi muulize kiungo wa Man City Alf Haaland, yeye alimchezea rafu ikiwa miaka kadhaa imepita, akadhani ameisha, lakini walipokutana tu Roy Keane akasema usinitanie wewe, akalipa rafu yake. Hapo ndo kisasi kikaisha. Mwingine ni Gerardo Bedoya. Hivi unasema kuna watu wana kadi nyekundu nyingi? Sasa huyu ndo mwamba wao mwenye kadi nyekundu kuliko yoyote unayemfahamu katika mpira, ikiwa ni kadi nyekundu 46. Hakuna ambaye alitamani kukutana na huyu jamaa uwanjani, kwani si unajua kazi ya kadi nyekundu? Unadhani hizo 46 zimekuja tu kizembe? Mwamba anatoka Amerika katika taifa la kina James Rodriguez, Colombia, na alifanikiwa kuichezea mechi ya 49 na kuisaidia kubeba kombe la Copa America. Unaikumbuka fainali ya kombe la dunia mwaka 2010 South Africa? Ilikuwa kati ya Spain na Uholanzi. Basi bila shaka utalikumbuka jina la Nigel de Jong, Mholanzi huyu. Kama kuna tukio litakumbukwa basi ni lile teke la kupaa kama karate alilokutana nalo Xabi Alonso kutoka kwa Nigel de Jong. Ilikuwa ni balaa, japo referee Howard Webb hakutoa red card. Huyu mwamba, matukio ya utovu wa nidhamu ilikuwa ni jambo la kawaida tu, na hiyo ikamfanya asiitwe tena timu ya taifa ya. Na mwisho tumtazame mwamba ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya PSG akitokea katika klabu ya Real Madrid, si mwingine bali ni Sergio Ramos. Huwezi kuyataja mafanikio ya Real Madrid hivi karibuni alafu ukaacha kutaja jina la Sergio Ramos El Captain. Ni mtu wa kazi kweli kweli huyu. Kama unadhani utani, basi muulize Mohamed Salah alichokutana nacho kwenye fainali ya UEFA Champions League mwaka 2018. Mpaka wa Misri hawataki kabisa kumsikia jamaa, maana wanasema lile tukio lilofanya ilikuwa ni roho mbaya ya makusudi ili kuhatarisha maisha ya mwenzake, lakini yeye hata hajali, sababu ndo maisha yake hayo. Huyu ndiye mchezaji mwenye kadi nyekundu na njano nyingi katika historia ya wachezaji wote La Liga, UEFA Champions League na timu ya taifa ya Spain. Sio mchezo ujue. Hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao wana michezo ya hatari zaidi duniani ambao sisi tumekusogezea leo. Hebu tuambie katika comment kwako ni mchezaji gani ambaye umemshuhudia akicheza rafu ile rafu kweli kweli mpaka ukasema huyu kweli mwamba. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi, lakini pia nikukumbushe kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika mtandao wa Instagram @tuzo_online.